Wa maghfira. Baadhi ya binadamu wana vingi vioja, kuna wazinifu, kuna walevi, kuna wanakula
Hivi unajua, yani unauelewa kabisa mwezi mtukufu wa Ramadhani nini maana yake? Mbona ndugu zako wanafunga vizuri tu wale? Kwani wewe una shida gani?
Unasikia? Kama unanitaka niambie. Sema tu Abubakar nakutaka, dada yangu kama anafaidi. Dada unamuona kama dada yako anafaidi. Kama unataka unaniambia tu siku siku nini fresh. Kuja pale na kufundisha adabu, afu huo mdomo utakuwa na mdomo.
ndani ya Ramadhan, ndani ya Ramadhan,
Shehe, inatosha, mchele ni mwingi mno.
Mashaallah.
Eh.
Ni shehe, sikubaliani na hicho kitu. Yaani sisi tuchukue debe mbili mbili, alafu hawa jamii wachukue kilo 2 kwa kila nyumba. Kweli shehe?
Sasa unatakaje?
Mimi nilikuwa nataka tuongezee angalau kila nyumba ipate kilo 10, sisi tuangalie kinachobaki. Unajua sisi ndio viongozi bwana. Basi kama ndio hivyo shehe wangu, kwa nini hawa jamii tusiwaongezee?
Shehe, uongeze wa nini? Unafikiri hapa kuna nyumba ngapi hapa mtaani? Haya kilo mbili mbili kwa hapa mtaani, unafikiri kuna nyumba ngapi? Kila familia peke kilo mbili. Kwa hiyo naamini hapa zitabaki japo debe 10. Debe 10 hizi tutagawana sisi waumini, walinzi wa msikiti. Sisi ndo tunafagia msikiti, sisi ndo tunalima mazingira ya msikiti, sisi ndo tunajua maji waumini watatawaza watatoa wapi. Sisi ndo tunajua kila kitu katika ule msikiti. Sasa leo sisi tuchukue kilo 2 shehe, kweli?
Uone kama mtihani shehe huu.
Mtihani unakujaje sasa? Mtihani unatokea wapi?
Sisi kila mmoja wetu debe 2, alafu kila nyumba kilo 2. Astaghfirullah alazim. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Mimi shehe hilo siafikiani nalo.
Unasema?
Hilo mimi silikubali.
Kwa hiyo unatakaje?
Debe 2 nyingi.
Wewe unatakaje shehe?
Kwa nini tusiongezee angalau kila mmoja naye akapata kilo 10 kama mchele uko mwingi? Kwa nini sisi tuchukue debe mbili mbili? Shehe wangu, huoni kama mtihani huu?
Sikiliza, wewe tutakupa kilo hizi 2, tutakujumuisha katika miongoni mwa wale wanajamii wanaotakiwa wapelekewe kilo 2. Sisi tutagawana, sisi waumini wa kweli wa pale msikitini tutagawana hizo debe mbili mbili.
Basi sawa, mimi nipeni tu sawa na watu wengine tu. Kilo mbili mbili. Haina shida. Haina taabu.
Usiache moyo huo.
Inshallah, nashukuru.
Mungu akuweke.
Amen. Haina taabu. Lakini sio vizuri shehe wangu.
Usiache moyo huo.
Muogope Allah Subhanahu wa Ta'ala. Debe 2 kwa kila mmoja wetu. Alafu jamii kila nyumba inapewa kilo 2. Kweli shehe? Sikubaliani na hicho shehe. Si kitu kizuri kwa hapo. Sisi ndio mfano, ndio viongozi. Tuje tuchukue debe 2, jamii itatuangalia vipi? Sio kitu kizuri shehe.
Kwa hiyo unatakaje?
Mbona jazba shehe? Ni hili hili la hii swada au kitu gani?
ndani ya Ramadhan, ndani ya Ramadhan, tena Ramadhan, ndani ya Ramadhan, ndani ya Ramadhan, ndani ya Ramadhan. Ukweli Ramadhani ni mwezi wa maghfira, baadhi ya binadamu.
Kwa hiyo Mungu Subhanahu wa Ta'ala akataka haya tuepukane nayo, tuyaache kabisa. Akasema fajitanibuhu, epukane nayo, kaeni nayo mbali. Lengo tukishakaa nayo mbali haya litakuwa nini? La'allakum tuflihun, mafanikio yatapatikana ikiwa tutajiweka mbali na vitu hivi. Ukirudi katika aya nambari 91 hiyo hiyo Suratul Maida, Mungu anasema innama shaitan yuridu an yuqi'a bainakumul adawata wal baghdha'a fil khamri wal maisir. Katika aya hii Mungu sasa anaeleza moja ya madhara yatakayotokea kwa watu katika kushiriki kwenye masala mazima ya pombe na katika masala mazima ya kamari. Lengo la sheitani katika mambo haya anataka aingize chuki. Yuridu shaitanu an yuqi'a bainakumul adawata wal baghdha. Sheitani anaingiza uadui, anaingiza chuki kwa wanadamu baina yao kwa kutumia pombe na kwa kucheza kamari. Leo mara ngapi umesikia watu wamepigana kwa sababu wamelewa? Mtu akiwa mzima wala hana haja ya ugomvi, hatukani, hafanyi lolote, lakini mtu anatukana, heshima yake inaondoka, anawavunjia heshima wengine kwa sababu ya kunywa nini? Ile pombe. Na mara ngapi watu kwenye kamari wamepigana, wameuana kwa sababu ya hiyo. Ukirudi kwa wale rafiki zangu wale chafu tatu, mtu anakuambia nitolee bibi hapo, nitolee jeki, nitolee mbaza mdogo, Lakini unakuta kwamba wanafanya mambo yale ndani ya mchezo ule, mmoja akishaliwa tayari wameshageukana, huyu amempiga huyu, huyu amefanya. Kwa hiyo watu wanachukiana kwa kupitia pombe pamoja na nini na kamari. Kwa hiyo ndugu yangu, mimi nikupe nasaha kama alivyokupa huyu bwana. Pombe ni jambo ambalo linamchukiza Mungu, lakini pia katika jamii unadharaulika kwa sababu utayafanya mambo ambayo yanakuvunjia heshima yako kipindi ambapo umelewa. Nikupe faida ya mwisho kuhusiana na hasara katika pombe. Mwenyezi Mungu kuiharamisha pombe ana makusudio pia. Financially unapotea kwa kunywa pombe, uchumi wako unakuwa haukai sawa kwa kunywa pombe, kwa sababu ile fedha ambayo unayokwenda kunywia pombe ilikuwa na uwezo wa kufanya jambo lingine lililokuwa bora na lililokuwa zuri katika kuendeleza uchumi wako, lakini unakwenda kuiweka katika pombe ambayo haina faida kabisa na wewe. Lakini la mwisho kabisa, pombe ina madhara katika mwili. Leo imefikia wakati watu wanaziniwa wake zao kwa sababu waume zao wamedumu kwenye pombe, hawawezi hata kufanya tendo la ndoa. Kwa mfano, nakupa hilo tu dogo.
Ndani ya Ramadhani, ndani ya Ramadhani, tena Ramadhani,
Salamu alaykum.
Wa alaikum salaam.
Hivi Abubakari, yani hauoni hata aibu?
Aibu ya nini?
Eti unajifanya hujui.
Nafanya nini?
Unadhani ni kificho? Alafu isitoshe sisi ni majirani, au hilo ulifahamu? Wewe kutembea na dadangu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, aibu hata uoni? Bado haitoshi, unaenda kukojoa kwa nani? Kwa Sheikh Ibrahim.
Wewe
Hivi unatenda nini kwa muumba wako? Hivi unajua, yani unauelewa kabisa mwezi mtukufu wa Ramadhani nini maana yake? Mbona ndugu zako wanafunga vizuri tu wale? Kwani wewe una shida gani?
unasikia? Kama unanitaka niambie, sema tu Abubakari nakutaka, dada yangu kama anafaidi. Dada unamuona kama dada yako anafaidi. Kama unataka unaniambia tu siku nini fresh. Kuja pale na kufundisha adabu, afu huo mdomo utakuwa na mdomo wewe.
ndani ya Ramadhani, ndani ya Ramadhani, tena Ramadhani, ndani ya Ramadhani, ndani ya Ramadhani, ndani ya Ramadhani. Ukweli Ramadhani ni mwezi wa maghfira, baadhi ya binadamu hawana vingi vioja. Kuna wazinifu, kuna walevi, kuna wanakula mchana wakisingizia wanaumwa, wanatenda dhambi bila aibu, wanasahau dunia inawalewesha tu. Yule mshirikina.